Yoshua akamwambia uwe hodari na moyo shujaa, kwa sababu wewe ndio utakaowavusha watu hawa, wewe ndio watu utakaopeleka pale nchi ya ahadi. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, wakati Yoshua anaambiwa wewe ndio utakayepeleka hao watu, uwe hodari, ile nchi sio kwamba ilikuwa haina maadui. Soma vizuri Biblia yako. Wakati anaambiwa utawapeleka watu hawa kuwarithisha nchi niliyoahidia baba zao, aliwaambiaje? Kuna maziwa na nini? Asali na maziwa. Ngoja nikuulize swali dogo. Kuna maziwa bila kukamua ng'ombe? Kuna asali bila kutungua mzinga utoe nyuki? Pamoja anawaambia kuna masali na maziwa, lakini kuna mambo magumu huko ndani yake, kuna Wahindi huko ndani yake, kuna Wayebusi. Ni lazima uwe tayari, uwe hodari, uang'oe, kwa sababu sio wewe unatenda, ni Mungu anayetenda ndani yako.